Shafika huyo. Sumbua sumbua sana kijana mdogo.
Toa jasho mtoto mdogo, toa jasho.
Unasumbua watu, unasumbua serikali. Eh? Vinywele nywele unasuka suka hizi.
Cheza.
Unaleta uni. Eh? Unafanya mtaa kama baba yako au sio? Leo umeakanyaga.
Over, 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 afande nakupata. Anaongea na afande Mbaula hapa.
Misani yenu.
Over. Ya, huyu sungura tushamkamata huyo. Hana ujanja tena, tushamtia mbavuni. Na kuhakikishia bosi, na kuhakikishia huyu mpaka baadaye atasema pikipiki kwa wapi.
Mtoto mdogo ni kesi kibao.
Mpaka aseme, yani huyu mpaka aseme.
Eh?
Leo atasema huyu.
Kesi kibao mwanangu, afu mtoto mdogo tu.
Keshaingia 18. Bosi usiwe na shida, afande usiwe na shida. Atasema leo. Ya, tuko naye hapa hivi. Hamna shida. Usijali afande. Usijali.
Amekufa.
Kufa huyo.
Afande, habari?
Salama, karibu.
Salama. Shikamoo.
Maraba, una shida gani?
Nimekuja kumtolea mume wangu dhamana.
Oh, umekuja kumtolea zamana. Amekamatwa na kesi gani?
Alikamata na kosa la pikipiki, alichukua pikipiki la mkataba la bosi wake, kwa hiyo alimkabidhi mdogo wake, kwa hiyo mdogo wake akatoroka nalo, kwa hiyo amekuja kumkamata yeye. Pikipiki yenyewe ya mkataba,
Maana yake alikuwa ameazima pikipiki ya mkataba.
pikipiki ya mkataba.
Oh, ya mkataba. Maana yako mengi huko ndani huko kituoni. Sasa anyway, anaitwa nani?
Anaitwa Wile.
Nani?
Amekufa. Amekufa.
Ni damu isiyokuwa na hatia. Bebeni.
Wile.
Ah, Wile jambazi.
Mume wangu sio jambazi ujue.
Ah, ni mme wako kumbe.
Ni mume wangu.
Kwa maana yake tukija nyumbani pale kumbe unatukimbia eh?
Hapana, sikai naye, kila mtu anakaa kwake.
Kwa wewe na ni mchumba wako, ni mume wako.
Ni mume wangu.
Basi ngoja nitamuita Afande Pascal na wewe ukae ndani. Si tunatafuta kumbe na wewe ndo namba moja mhalifu huko. Unajua kazi anayoifanya?
Ndiyo.
Yule ni jambaka.
Hapana bwana, sio mhalifu.
Sasa wewe umeolewa na jambazi.
Ni mume wangu, sio jambazi bwana.
Sasa wewe, yani wewe unajua kuliko sisi.
Hapana.
Ehe.
Sio hivyo.
Wewe unajua kosa alilofanya mume wako?
Ndio najua.
Aha, kama unalijua, sasa mimi nimekwambia yule ni mhalifu kama wahalifu wengine. Yule ni jambaka kama jambaka wengine.
Kwa hiyo kuna uwezekano.
Na sisi tuna, ngoja nisikilize, listen. Sisi tunamtafuta muda mrefu. Unaelewa muda mrefu eh? Na ndio maana nikakuuliza, ukaniambia mimi ni mume wangu nakaa naye. Nikakuuliza swali tu. Kwa hiyo sisi tukija nyumbani kwenu, manake wewe unajificha ndani. Manake pia na wewe ni mhalifu. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama unamficha mhalifu, jeshi la polisi linamtafuta mhalifu, na wewe unamficha mhalifu, na wewe si mhalifu. Hapo mbona mtoto mdogo, mtoto mbichi kabisa wewe unaishi na jambazi?
Kibabu kile unaishi nacho.
Mapenzi hayana umri.
Oh. Mapenzi hayana umri.
Kwa hiyo mimi nina umri.
Wewe
Napata nani zamana au sipati?
uliona wapi jambazi anapata zamana? Yaani wewe kwa akili zako.
Nisaidie afande.
Ya, mimi leo cha kukusaidia hapa nitakuwa sina sana kwa sababu huyu naye ananipigia simu.
Jambo afande.
Jambo. Bwana, kuna jambo lipo. Kuna huyu jambaka mmoja mliomleta jana huyu.
Huyu mzee huyu nani?
Huyu mzee huyu.
Fuga midread huyu. Yeah.
Si unajua mwenye chombo yangu ile?
Kabisa.
Eti kumbe huyu ndo mke wake.
Oh.
Binti mdogo kabisa alafu ni mke wake. Sasa mimi nataka nikuachie majukumu. Ongea naye, mimi naelekea sehemu nimepigiwa simu mara moja. Sawa?
Basi ondoa shaka afande, mimi nitamalizana naye.
Sawa afande.
Sawa sawa.
Haya.
Dada. Habari yako? Safi.
Sijui wewe.
Safi kabisa. Ndio ulikuwa na shida gani vile?
Nimekuja kumtolea mume wangu dhamana afande.
Mako. Unaitwa nani vile?
Naitwa Esther.
Esther.
Ndiyo.
Mume wako ndio huyu mzee tuliomkamata jana huyo?
Ndiyo mume wangu.
Umekuja kumtolea zamana?
Ndiyo.
Sawa. Sasa dada yangu, kweli umekuja kumtolea zamana, lakini sasa mbona kwa nini unakubali kuolewa na mtu ambaye amekuzidi umri? Kwa sababu gani?
Hapa hapa. Ah! Ila wewe mwanangu, huu mwendo wako upunguze.
Ah?
Utakuja kuniua ndugu yangu.
Acha uoga wewe.
Yaani dakika mbili tu nakuwa namna hii. Ah! Ah. Wewe mwanangu, unajua sielewi.
Mapenzi hayana umri.
Mapenzi hayana umri.
Ndiyo.
Leo unanijibu hivyo, mpiga magoti bwana. Mapenzi hayana umri eh? Kwa hiyo kumbe anapokuwa anatumia kuiba anakuwa anakuletea unakula au vipi? Na ndio maana naona umenona nona.
Hapana aibu.
Unausha kumfuatilia ukajua anafanya kazi gani?
Ndiyo.
Tofauti na boda boda.
Ni bodaboda tu, sijui kazi nyingine.
Ni boda boda. Okay.
Uelewe nini?
Yaani sijui nimeangusha hela.
Oa
Yaani unasikiliza nikwambie, nilikuwa na hela 200,000. Yaani nashangaa 200,000 sijui imeenda wapi.
Oh, umesikia kama mkubwa? Hiyo michezo si tushacheza sana. Kwa hiyo mwanangu hela umeangusha baada ya kufika hapa.
Shafii, nielewe mwenzio nakwambiaje? Nilikuwa na 200,000 kabla hata sijakutana na wewe.
Umesikia kama mkubwa? Hiyo michezo mimi naijua. Boda boda mimi sijaanza juzi. Wewe kama hela ile umepotea, hiyo iliyopotea hiyo hela hiyo ni ya kwako. Mimi hela yangu nayo mfukoni. Wewe angalia vizuri nauli yangu kama mkubwa.
Unaweza ukanyanyuka.
Asante.
Sasa bwana, hapa mzamana bwana haupo. Kwa kesi alionayo mume wako ni ngumu. Kwa kupewa mzamana ni ngumu. Labda kwa kukusaidia. Na hii inakusaidia mimi mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa siri yangu mimi na wewe. Sio, unanielewa?
Ndiyo, nimekuelewa afande.
Nitakuruhusu uende.
Ukanitafutie 150,000.
Hiyo michezo gani unaileta? Hiyo iliyopotea hiyo hela yako. Unataka kuleta fedhea sasa hivi hapa. Alafu angalia sasa ulipo huku hela inafikaje?
Yaani unajua ndugu yangu, unaweza kuona kama masiala, si ndio? Sio masiala. Mimi nilikuwa na 200,000, sawa? Kabla ya kukutana na wewe pale, 200,000. Sasa nashangaa nafika hapa hamna.
Sasa mjomba, hela huku inaingiaje kwenye matairi mjomba? Sikia nikuelekeze. Mimi boda boda sijaanza juzi. Hiyo michezo mimi nishai. Oa. Hiyo michezo mimi naijua. Hiyo iliyopotea hiyo ni hela yako. Mimi hela yangu nao mfukoni. Wewe angalia vizuri nauli yangu, mimi niondoke mjomba.
Sasa sikiliza kaka, sawa? Usifike mbali bwana. Yaani mimi na wewe hatuwezi kukosana kwa ajili ya mtoto mdogo. Nauli yenyewe 2000 mimi na wewe tugombane rafiki yangu. Nisikize sasa kaka yangu, sawa? Kwanza nimekumbuka kitu. Uliniambia unahitaji kiswaswadu eh? Uliniambia unahitaji kiswaswadu. Sasa kuna dogo mmoja hivi. Yeye kaniambia tu kwamba ziko mbili. Kuna hii na hii.
Kisha leta hiyo hapo. So usije ukaleta. Unipigie simu. Sehemu ambayo tutakutana ndio tutakuja kupeana huo mzigo. Na hisi kwa hilo hapo mimi nitakusaidia. Kwa hapo nitakusaidia. Mimi nitajua nitakusaidia vipi. Nitajua nitakusaidia vipi. Lakini hii shughuli ni ngumu sana kidogo.
Jambo afande.
Jambo afande.
Samahani afande. Nilikuwa naulizia ule ufunguo wa store kwenye vile vitabu vya asili.
Ule ufunguo, hebu angalia pale kwenye defender namba 19 pale.
Sawa afande.
Afande. Samahani bwana. Unamuona dada huyo? Ndio yule mtuhumiwa yule tulomkamata jana.
Yule jambazi kuu.
Hii hapa hii. Nimeambiwa nilete nimpelekee 15,000 hii. Hii 8,000 tu. Sasa chagua kati ya 8,000 na 15,000. Tumalizane. Yaani mimi sitaki mimi na wewe tugombane. Tumalizane kiroho safi Shafi.
Kwanza ushanitoa kwenye kwa mfano nikisema kiswali chenyewe sichukui sasa. Sababu ushanitoa kwenye mood. Kweli nilikuwa nataka simu ila mwanangu umeayushwa. Nikisema kiswali chenyewe sitaki.
Uliniambia unahitaji ndio maana
Oh, hiki mwanangu ndo nauza.
Yaani hiyo 15 tu.
15 15. Siwezi kupa 15. Kweli nilikuwa na shida na simu. Ila 15 uongo kamkubwa.
Sasa Shafi, una shilingi ngapi? Mbona
Hilo ndo la kuongea. Button zinabonyezeka kama mkubwa, sio naenda kubonyeza kule zero haipo.
yaani
Ngoja kwanza.
Yaani hiyo haina shida yoyote. Au nikuongezee na hii ili sasa kama kuna shida yoyote tu.
Hiyo haina mfuniko hiyo.
Ya ndoa amekuja mke wake kumtolea zamana. Anataka kumtolea zamana.
Sasa mbona kama yule ni mtu mzima, huyo ni binti mdogo? Maana yule anaonekana ni mzee, huyo ni binti mdogo.
Sahihi, lakini anasema mapenzi hayana, nahisi watakuwa wanajuana wenyewe, ila sasa yale alituhusu. Sema angalia pale ipo kwenye defender namba 19 pale.
Sawa afande.
Namna. Sasa dadangu, ili nikusaidie, hebu nenda katafuta hiyo 150,000. Kisha tafuta hiyo 150,000, utanipigia kwa simu. Nitakuelekeza mazingira ambayo tutakutana. Utanikabidhi huo mzigo. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, unaweza ukaenda. Samahani dada. Hem, geuka kidogo. Oh, mashallah.
Wewe umesikia kama mkubwa hapa. Hii mimi nakupa 10.
Tena rafiki yangu. Sikia basi. Ongeza 2,000.
2,000 mimi naitoa wapi kama mkubwa? Wewe unaona muda wenyewe huu. Kwanza hapo yani ushanichosha nauli huna. Kweli nilikuwa na shida na simu ila ndo kama hivyo. Yaani hapo mimi umeniokoa kwanza. Hii simu kweli naitaka. Ila nakupa 10.
Basi poa, nige.
Oh, mwanangu mbona teni lako lenyewe hapa alipo mwanangu?
Eh?
Teni lako sijui nimelipoteza nalo.
Basi hamna shida. Hebu nenda katafute hiyo hela. Alafu then ukishaipata ni call. Mimi nitakuelekeza sehemu ya kukutana. Sitakuja kumalizana.
Sawa. Sije kama mambo mengi sasa kwa maana ukaja kumuulizia huyu, ukaja kumuulizia huyu, nitakukataa.
Sawa.
Basi unaweza kwenda. Hey dada, samahani. Kwa hiyo ulikuwa unataka unipigie kwenye namba gani? Maana hata namba hujaniachia, namba yangu hujachukua. Ulikuwa unataka unipigie kwenye namba gani sasa?
Samahani nilisahau. Ngoja nikupe na simu yangu uandike, maana mimi ya kwangu sijaishika.
Nipe simu yako. Unaweza kanitolea leo kabisa.
Hii hapo. Samahani afande, hivi kweli unaweza kunisaidia? Maana nampenda sana mume wangu. Tumekubaliana mambo mengi sana.
Oh. Kwa bado uamini kama nitakusaidia?
Hapana, nimeuliza tu.
Okay. Ondoa shaka. Usijali.
Babu, acha masiala kwenye kazi za watu ujue. Acha masiala Shafii kwenye kazi za watu.
Silioni mwanangu,
Hiyo sio simu yangu. Sasa mimi nafikiri mimi naenda kumwambia nini yule dogo?
nilikuwa na teni hapa, teni yenyewe mbona silioni?
Ah, wewe bwana, wewe acha mambo yako bwana.
Eh?
Mimi sikuelewi bwana.
Wewe nini mjomba, teni ili hapa. Mimi nilikuwa nakupima tu. Kwa hiyo wewe umeniambia nauli imepotea, mimi nimekukaushia.
Nilijua unanitania.
Kuwa na roho. Teni hii hapa. Sema nini kama mkubwa? Kuna mtu alikuwa anataka tambo.
Sikiliza. Akitaka tablet, tambo, kompyuta, laptop, vyote ninavyo. Sawa. Ina maana ashindwe yeye.
Yule nilivyomuona alikuwa anataka simu aina fulani ya Samsung. Alafu hela iko mfuko wa shati.
Namba 1.
Okay. Basi utanipigia.
Sawa, asante afande.
Ah, sawa.
Ah.
Yeah. Toto ukaisha. Hii kaisha.
Ah.
Hela iko, yani iko mfuko wa shati, yani ni kwenda tu pale.
Kweli? Hebu ngoja kwanza. Subiri hapa. Hebu twende mwanangu. Baadaye nakuja mama nakuja. Tuondoke. Tuondoke. Yaani hizi ndio kazi zangu. Ndio maana nakukubali mwanangu. Kazi kama hizi.
Sasa ndio maana nimekuambia hivi kama hivyo unakuja unapiga nani? Mimi lazima nipate hata ya soda. Kwa sababu ile hela iko hapa mfuko wa shati.
Usijali. Tuondoke baba, tuondoke, tuondoke.
Shangazi, nilikuwa naomba uchukue simu uende ukauze, unitafutie hela. Maana kuna afande nimeongea naye atanisaidia kuhusu kesi ya mume wangu. Kasema nimtafutie 150,000 tu.
Ah, pole sana shangazi. Unajua hili swala limekuwa ngumu sana kwa sababu aliyekimbia na pikipiki ni mdogo wake na Uncle Wile. Umeona eh? Na labda ingekuwa ni mtu mwingine tofauti ingekuwa rahisi sana. Anyway, usijali shangazi. Kwa sababu hizi ndo kazi zangu eh. Na kuahidi kufikia jioni nitakuletea pesa yako kamili kabisa. Sawa eh? Lakini pia shangazi usiwaze, naomba usiwe na huzuni. Usiwaze kupita kiasi shangazi yangu, sawa eh? Wewe kuwa na amani tu. Atatoka mmeo. Sawa shangazi?
Shangazi, niliomba tu hiyo simu uende ukauze maana haina kipingamizi chochote. Laini zangu nishatoa tayari kila kitu. Jumatatu wanataka wampeleke mahakamani. Kwa hiyo naomba ufanye haraka haraka uuze, nipate 150,000 tu. Mambo yaende sawa.
Ah, dogo, kumbe ni wewe.
Ndiyo kiongozi.
Sasa kaushia haya. Sawa. Hii kaushia ulioiona.
Haina noma, haina noma.
Sawa. Funga mdomo yani. Mambo mengine yasogee. Sijui umenielewa.
Sawa.
Shilingi ngapi?
3,000 tu.
3,000. Oh. Sasa sikia, nitakutumia kwenye simu.
Haina noma.
Lakini kaushia kama mwanaume, unajua?
Sahihi.
Hivi acha tuendelee kufanya sisi. Sawa.
Sawa kiongozi.
Piga kazi mzee.
Haina noma.
Kuhusu hilo shangazi, ondoa wasiwasi. Sawa eh?
Ndio.
Na ni vile tu mimi mwenyewe sina uwezo shangazi yangu, na hali mbaya kwa sasa hivi. Ulikuwa huna hata haja ya kuuza hiyo simu yako. Lakini ni vile mwenyewe tu hali yangu kidogo nimeyumba kiuchumi hapa katikati. Lakini nina imani hiyo simu naiuza tena kwa bei uliyosema wewe. Sawa eh?
Ndio.
Sawa, basi haina wasiwasi.
Kwa hiyo ukishauza simu, shangazi, naomba uje nyumbani, maana mimi sina tena mawasiliano mengine. Juu umenielewa?
Nimekuelewa shangazi.
Fanya hivyo basi shangazi.
Basi sawa, ngoja basi nipange chapuchapu nini afu baadaye nikuletee mkwanja wako, sawa eh?
Nitashukuru sana.
Usiogope shangazi. Hizi ndo kazi zangu.
Haya sawa.
Haya, baadaye.
Haina shida. Haya.
Wanadamu wabaya.